Tunakwenda kuumizana, tunakwenda kuuana. Safari hii chumvi haponi, maana aniponichokonoa sasa sipo, maana ajui mimi nilichokipata kwako.
Alafu mme wangu, mimi marafiki wa ajabu siwataki. Kwa sababu kama wewe uliweza kumtimua dadangu ukasema machachari, na mimi urafiki yako simtaki vile vile.
Ngoja.
Simba mweusi wananiita nani? Oh, Simba mweusi, ona wewe ni mimi
Lakini sijui wewe mwenzangu.
Nisikilize nikwambie mpenzi wangu. Unajua mgonjwa hawezi kupona akiwa amelala. Ni lazima apate dawa ili apone. Lakini kwenye hizo hizo dawa inategemea na maelezo ya daktari. Akipatiwa dawa tofauti anaweza akafa. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya kabisa hilo kwako mpenzi wangu, kwa upendo nilionao, na ndio maana tayari nimeshalipia pesa kwa bwana Mibuzi na tayari eneo lile nimeshalimiliki, na ndio pesa hiyo hiyo ambayo ndio bwana Mibuzi kaenda kufanyia mipango yake ya harusi. Nakupenda.
Nitaka nishangae mabuzi haitolewa wapi, na ndio maana kapata fujo kwenda kuolea. Na pombe je, kaiachia wapi?
Mimi nadhani kimsingi kama ameweza kuoa, amepata akili hiyo ya kuoa na ametulia, basi mimi nadhani hata kwenye masuala ya pombe anaweza pia akaacha. Alafu sichokijua, pombe inaharibu sana vijana wengi.
Zoba! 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 Zoba!
Mama, mama. Samahani mamangu.
Bila ya samahani.
Shikamoo.
Marahaba.
Samahani. Jina langu naitwa Chagama. Mimi ni mzao wa kijiji hiki. Hususan mtaani wananiita Kisa Kidogo. Kuna rafiki yangu ni mgeni kabisa katika hiki kijiji, alikuwa anaishi nyumbani kwangu. Sasa amenipotea katika mazingira ya kutatanisha, na jinsi alivyo ni mwembamba hivi, amekakamaa kakamaa mifupa, kisha ana sauti nzito nzito. Sijui utakuwa umenionea huku ulipotoka. Anaitwa Zoba.
Hapana, mimi sijakutana na kijana yoyote yule.
Ah, basi sawa.
Samahani, samahani baba, mimi mwenyewe nina shida vile vile, sababu kuna mtu namtafuta anaitwa Dr. Simba. Nilikujaga muda muda huko, lakini sasa hivi naona kama kumebadilika, kuna nchanganya kweli yani.
Na pia sio rafiki sana kwa mwili, na nitakapohamia huku, na kwa sababu atakuwa ni jirani yangu, basi mimi maelekezo haya nitampatia taratibu mpaka ataacha kabisa pombe, atakuwa kama mimi.
Aya, tuachane nayo mpenzi wangu. Mimi nyumbani kwetu nimefunzwa vizuri tu. Akija mwenza wangu au mgeni nimkaribishe kwa chakula. Asa mpenzi wangu umekuja, mimi nataka nianze kukaribisha kwa miogo, kwa maana nimepika miogo ya kuchemsha na kachumbari pembeni. Je, unaweza kula?
Umeugusa sana mtima moyo wangu. Unajua sisi ni Waswahili, Lakini baadhi ya Watanzania wengi au watu wengi ambao tunaishi Dar es Salaam tumeshazoea tukiamka asubuhi basi tuna chapati, mara tuna kalimati. Unajua mwili wa binadamu hauhitaji sana mafuta mengi, eh? Lakini kwa chakula ambacho umeandaliwa cha miogo, tena miogo ya kuchemsha, mimi nadhani ni kitu asili sana. Bila shaka mpenzi wangu nitakula.
Sawa mpenzi wangu, twende ukale, alafu ukimaliza kula tutakula tena.
Sijui unaweza ukanielekeza anakaa wapi?
Huyo Dr. Simba unayemuulizia hapa, mimi namfahamu.
Afadhali.
Lakini sio mtu mzuri kwako, kwa sababu hana nia nzuri na wewe, na hiko unachokifuata huko ni kifo na si kitu kingine. Shida yake kubwa uende ili aweze kuzini na wewe, kisha wewe ufe na yeye abaki na watoto wake. Unaweza ukajiuliza mimi ni nani?
Ila mimi ni mgeuza mbivu kurudi kuwa mbichi, na sio mbichi kuwa mbivu kama wengi tulivyozoea. Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, tunaenda na moja kichwani. Acha niendelee kumtafuta Zoba.
Sasa hujanielewesha vizuri. Sasa
Zoba!
nitafanyaje? Niende
Kiukweli kabisa nimefurahishwa sana kukufahamu ndugu yangu, lakini pia nimekuja huku kwa matatizo. Lakini katika upande wa mama hautakiwi kumlaumu hata kidogo. Hakuna unachokijua, lakini mpaka nimeomba kuzungumza na wewe ni kukujulisha vile ambavyo huvifahamu. Mama yangu ama mama yetu alipambana sana ili sisi tuzaliwe. Mama alikuwa hana uwezo wa kushika ujauzito, lakini katika kupambana pambana kwake akaja kukutana na baba yetu huyu hapa Dr. Simba. Lengo lake na madhumuni ya kuja huku kwa huyu mzee kipindi hicho alikuwa aje kupata dawa ili aweze kushika ujauzito kwa mume aliyemuoa huko Dar es Salaam, ambaye hata mimi ndo nilikuwa nikifahamu huyo ndo baba yangu mzazi.
Karibu.
Asante.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante. We, nimepigika. Na ilijua. Ai. Ndugu yangu sasa hivi huko kumebadilika. Kumebadilika nakwambia, basi hizo njia panda zimenichanganya. Aya. Mama, nimeuliza paka nimeuliza tena. Sikutegemea mimi kama nitafika hapa. Nilishakata tamaa kabisa.
Nilijua tu utateseka.
Kumejengeka. Mama, ukiuliza hapa unaambiwa ai, umeacha nyuma. Ukienda nyuma basi unachanganyikiwa zile njia panda. Nikiuliza tena aya, hiyo nitaka nirudi mimi ndugu yangu. Lakini namshukuru Mungu mpaka nimefika nimekuona.
Karibu ndugu yangu.
Asante.
Yaani wewe acha.
Lakini kumbe sivyo. Wakati amebeba ujauzito ilikuwa si kawaida. Baada ya kuja huku, kumbe yule mzee alimpa dawa kisha aliweza kumbaka.
Alibakwa?
Ndio.
Ina maana mama kabakwa. Kwa hiyo mimi mtoto wa kubakwa mimi? Nauliza, si mimi mtoto wa kubakwa? Kwa sababu haiwezekani mtu akafanya kitu cha kimbavu namna hiyo.
Kumbe mchezo huu hajaanza kwangu tu.
Kwa sababu kuna siku mimi kuna demu wangu anaitwa Anzeni. Alishawahi kumbaka hivyo hivyo. Kipindi hiki ambacho mimi na akili zangu timamu. Nikamwambia baba, kwani uko hujui kama huyu mimi na nkalawila mchuzi? Akaanza kuniambia, oh, mimi kuna vitu fulani alinivutia, nyama zilikuwa nyingi kwa sababu huyo Anzeni yenyewe kanona yuko vizuri, bonge la shepu. Nikasema kwa nini sasa umembaka? Yule Anzeni akataka kupiga kelele, akaambia yule kupiga kelele nakuua. Kwa sababu anakubaka alafu anakuambia nakuua kwa sababu ana uchawi wake ule uganga wake. Sasa kama aliweza kumfanyia mama yangu hivyo, ina maana mchezo wa kubaka baka alianza miaka mingi sana.
Mimi sikio na kine sasa. Tukakutana na kijana huko. Hata tuzeveze nakwambia 30,000 imenitoka mpaka nafika hapa. Wewe hata shilingi 10 hujatoa?
Basi ulivyosema hujapigwa nikajua labda kupigwa na watu nipigwe mwilini ndio nimestuka. Mimi sikutoa mwenzio domo langu tu. Nimepepeta na ndio maana nakwambia nimeuliza mpaka nimeuliza tena. Hatari eh? Hayo Dr. Simba yupo.
Hayupo. Katoka. Toka asubuhi kachukua nyavu zake pwani.
Lakini naona amekumisi. Hivyo hiyo dawa kweli ya kusema nikutane na mtu kimwili ndo mtoto apone, mimi sijawahi kuiona dawa hiyo.
Wewe niache tu ndugu yangu. Mimi hapa mwanzo nimevurugwa. Niko kwenye gari nawaza, yani mpaka mawazo yangu yamegonga kikomo, yani hapa kufikiri kwenyewe nimechoka kwanza, niko hoi. Eh? Wewe uliona wapi dawa kama hiyo ndugu yangu? Kwanza nataka nikuulize kitu. Kipindi anakuambia hilo neno, wewe ulikuwa na nani?
Kwa kweli nilikuwa peke yangu, mimi na yeye tu. Akatamka ya kutamka, nikasema hapa hakuna jinsi, kwa sababu shida yetu mtoto apone. Acha nimpigie rafiki yangu aje tumalize hili swala. Amekumisi.
Mimi ndugu yangu hapana. We mwenyewe unajua kabisa. Hebu vaa viatu vyangu kwa shida niliyokuwepo nayo mimi kipindi kile. Hivi hata wewe ungeshindwa kufanya vile? Si ungefanya? Lakini sasa ndio imekuwa sini ya mwendelezo jamani. Eh? Mi bwana Dr. Simba ndugu yangu mimi. Hapana bwana.
Kwa hiyo badala ya kumbaka, inauma. Kwa nini ambake? Alishinda kumtongoza au?
Alibakwa kwa kutumia akili sana. Huyo Dr. Simba alichokifanya, alitumia dawa na kumwambia ukifanya hivi, hii dawa ndiyo inafanya kazi na mpaka utapata ujauzito. Na ukizingatia mama alikuwa akitamani kuwa na mtoto, alijikuta anafanya huo ujinga mpaka ikapelekea akabeba ujauzito. Na sio wewe tu, hata mimi pia. Mimi mwenyewe ndo kama wewe, kwa sababu sisi ni mapacha. Na alipokuwa hospitali karibia na uchungu wake mama, mzee alikuja usiku. Alipofika alikuja katika mazingira yasiyoeleweka ya kichawi, sisemi sijui ya majini, sijui ya mazimu, sielewi. Na aliweza kumtoa mtoto mmoja katika tumbo. Yaani daktari alikuwa afahamu kwamba tumboni kuna watoto wangapi. Kumbe tulikuwa wawili, ambaye mimi na wewe. Lakini siku ilipofika ya uchungu zaidi kwa mama yangu, alijifungua ndo nikazaliwa mimi. Na mimi nikafahamu kabisa kwamba niko peke yangu. Lakini pia nilifahamu baba yangu yule wa Dar es Salaam ndo baba yangu mzazi.
Lakini kwa sasa Bikauye, wewe mume wako ameshatangulia mbele za haki, una mume. Rudi mje mlee watoto.
Wewe tena. Ai, ndugu yangu, mimi nitafanya hilo jambo. Sawa, umeniambia nifanye na mimi nitafanya kwa sababu nina uchungu na yule mwanangu, kwa sababu ule ugonjwa unamtia mateso sana. Anaumia, mimi mama yake na mimi naumia. Sina raha, silali mama, sishindi, chakula chenyewe hakipiti rohoni. Lakini sio kusema niendeleze mwendelezo nikae na Dr. Simba. Dr. Simba huyu mzee.
Navomsolola mzee wa watu.
Sio kumsolola, wewe unaweza. Hivi raha gani hivi? Unajua ndugu yangu, nikwambie kitu. Mtu unakula kitu roho inapenda. Lakini sio unakula haya kulaga sasa ndo nini?
Lakini kaja hapa huyo pacha wake. Wamefanana. Kamwambia twende kwa nikuzungushe zungushe ndugu yangu kaone mji. Nikamwambia haya nenda. Yaani akitokea mmoja utasema ukine ndio huyo.
Siku zinavyozidi kwenda najikuta kila saa 6 usiku inapofika nabadilika na kuwa simba.
Yesu na Maria, we haleluya.
Hautakiwi kushtuka kiasi hicho.
Unageuka kwa simba?
Kwani siwezi kuionyesha hiyo hali nikiwa niko hapa. Labda pengine ingekuwa usiku ndo ningeweza kufanya hiyo kitu.
Ndio maana jana usiku nimesikia kuna miungurumo ya simba siku. Nikasema jamani, pombe zote zikahama usiku, maana nilikuwa nimelewa usiku lakini pombe zilihama. Sauti na bonge la bezi. Kumbe ulikuwa wewe.
Ni mimi ndiyo nilikuwa nikiunguruma. Si simba kama alikuwa nje ya nyumba, hapana. Lakini baba baada ya kuzungumza naye kutokana na hili tatizo, akaniambia kwamba ili niweze kukutibu anatakiwa mama yako Bikauye aje hapa ili niweze kuzini naye tena, ndipo wewe tatizo lako litapona.
Amelogwa. Wewe azini tena mama yangu. Sikia, sijawahi kupata malezi ya mama yangu. Natamani huyo mama afike hapa. Akishafika hapa nimjue mama yangu mzazi.
Bwana Dokta, Dr. Pepelinho. Haya vipi huku chaka tuchaka?
Poli kwa poli huku umekuja umefuata nini? Wallahi ya Mungu hii, ya Mungu wallahi dokta. Haya, umefuata nini huku?
Ndugu yangu, kwanza umenishangaza sana kukuona huku. Lakini kimsingi mimi bwana huku nina mji. Kwa hiyo unavyoniona mimi huku ni mwenyeji bwana. Na nipo katika harakati za kuzunguka zunguka kidogo angalau niweze kuangalia mazingira, maana hapo unavyoniona nafuatilia uhamisho. Niweze kupata uhamisho ili niweze kuhamia huku huku sasa kijijini. Taaluma yangu nije kuwasaidia wanakijiji wa huku. Bwana Kisofa, unajua kimsingi kazi zetu sisi hizi hazinaga makazi maalum. Kazi yetu sisi ni kama jeshi tu. Leo uko Mtwara, kesho kutwa uko Singida, leo uko hivi, ndo kama sisi madaktari. Kwa hiyo nitakuja kufanya huduma katika kijiji hiki.
Mambo haya. Mambo sasa.
Unajua kule Dar es Salaam bwana, lile jiji lina mambo mengi sana na ni jiji la biashara tofauti na watu wanavyofikiria. Unajua kimsingi kule Dar es Salaam tunakutana na wagonjwa wenye changamoto sana. Anakuja mgonjwa tayari ameshapigwa panga, amechanika, mara huyu hana jicho, mara huyu hana sikio. Kwa unakuta daktari sisi tunaingia katika changamoto kubwa. Unaweza kutafuta mnyama yoyote, kutafuta ngozi yake labda ya paja, ngozi ya wapi, ukatafuta kidogo ngozi ya mnyama yoyote yule ili uweze kufidia ile sehemu ambayo imejeruhiwa. Na haya yote tunafanya kwa sababu tu ya kutafuta kipato.
Sawa, ila mimi nikupongeze. Yaani nikupongeze sana. Unajua madokta kama nyinyi ni wachache. Umeona? Na hawa wanyambizi hawa, wale wa kupola pola wale. Hawa wanaojifanya wao magaidi au katakata wenzao mapanga hawa. Wakikatwa katwa akikuona dokta kama wewe, nasemea majambazi hawa, wezi wezi. Wakipata dokta kama wewe, yani wakikusikia, hawezi kulanda tena kufanya vitu vya ajabu ajabu kama hivyo. Eti waibeibe, akati dokta yupo anaokimbia kule mjini kaja kijiji kutulia, hataki mambo ya mishono mishono. Safi sana.
Lakini hilo la kwanza, la pili, hawezi kuzini naye tena. Kama aliweza kumbaka mara ya kwanza ndio kushne babuji. Hapo wenyewe kama kipindi hicho mimi ningekuwa na akili zangu timamu ningemfunga huyo baba yenyewe. Umeelewa sijui? Kwa sababu kamzini ile mwangu, yani kambaka. Alafu ya siku tena kambaka na mama kumbe mpaka nazaliwa mie. Hawezi kurudia tena upuuzi huo. Anatakiwa kutongoza mwanamke akubali mwenyewe waelewane, sio atumie nguvu za kishirikina au atumie mizimu aliyopewa alafu atumie kufanya vitu vya kipumbavu. Mtasimama na mimi hilo. Umeelewa? Nasimama na mimi hilo. Hapo hawezi kufanya chochote kwa huyo mama, lakini pia wewe atakutibu. Asijifanye matatizo yako wewe ndo apate anachokihitaji. Atakutibu kupitia mie. Mie namjua, namuweza. Yule apindui kwangu yule. Ushaelewa eh? Yule pale apindui. Mama hataweza kufanyia upuuzi huo na wewe utatibiwa, utakaa sawa. Umeelewa brother?
Sawa. Pengine wewe baba unamjua tabia zake na umemzoea, wapi unaweza ukamgusa akakuelewa. Lakini mimi nilishindwa kufanya chochote kile kwa sababu sikuwaga na malezi na yeye. Ndio maana nilikubali kumwambia mama aweze kuja
Yaani bwana, mimi nashukuru kwa sababu unajua vijijini tiba zinapatikana hafu, yani tiba zinakuwa duni. Umeona eh? Aha, yani ndo mambo yanakuwa mengi mengi. Kwa hiyo kama nyinyi mnaamua vijana kuja kujiwekeza kijijini huku fuge fuge mifugo, sio mbaya, mimi niko pamoja na wewe. Na pia hapo hapo unapata somo kwa wale madaktari wale. Wanajifanya wao wanawatetea tetea wezi, wakija pale wanawashona shona, kwako wanajifunza hao watu wa mimba hao. Kwako wanajifunza. Bwana, mimi nafurahi sana kuona vijana mnatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yaani nafurahi na enjoy. Safi kabisa.
Bwana Kisofa, vipi na wewe mbona huku kijijini tena eh? Bwana Shamba, baskeli vipi sheli tena?
Yaani mimi bwana nishavuka kijiji. Mimi bwana nimekuja huko matatizo. Kuna mpangaji mwenzangu anaitwa Kine. Huyo mimi ni rafiki yangu, kashakuwa ndugu yangu. Hana matatizo matatizo. Umeona bwana, ndio maana hujaniona hospitali.
Okay.
Yangekuwa matatizo sisi sindano, sijui unataka kumchanja kidogo hapo muingize kitu.
Okay.
Ehe, ningekuwa nishamleta. Ila haya mambo ya kimila mila ndio kaletwa huku kwao. Huku ni kwao, yani Kine ni nyumbani kwao. Kwa hiyo nimekuja kwa kina Kine huku. Aha, kuja kumsaidia ndugu yangu. Niko naye bega kwa bega maana nimemwahidi mpaka apone. Ana tatizo moja la kufanya.
na aweze kunisaidia kwenye hilo. Lakini kama umeahidi unaweza kuzungumza naye na kila kitu kitakaa sawa, basi sawa, mimi nakuachia wewe. Nikuhakikishie tu nikipona tu tutarudi Dar es Salaam wote, na baada ya kurudi Dar es Salaam mimi kule nimepanga chumba, tunaweza tukaishi wote kwa pamoja na bila shida yoyote, mdogo wangu.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Mimi mwenyewe nishachoka kucheza na kafi. Maanake kuna wakati tunauza roho, huu mtumbwi kuna wakati unaingia katikati kwenda kutafuta kambale ndobe.
Kuna muda mwingine unakutana na kobe, kobe amesimama namna hii miguu miwili mbele. Kobe anakwambia huku unapokuja utakuja kufa, maji mengi huku, maji yanachemka. Unaanza kugeuza mtumbu unarudi huku. Kwa hiyo tunacheza na roho. Kuna muda mwingine unacheza na roho mpaka roho inaenda mbio kwa sababu hukutani hata kibanda cha mtu. Huku ukiangalia kote kama lami tu, huwezi kukutana na mtu yeyote huko unapokwenda. Muda mwingine unaenda peke yako, mtu unateseka. Bora nikauze mifuko Kariakoo. Kwa kusema hivi basi, sitaki tubaki hapa tena. Twende kwa huyo mzee nikampe makalama yake, sawa?
Let's go.
Wananiita chumvi nyingi hadi usiupangue. Ndo jina langu hilo.
Ulaya ni kama Guantanamo, alidoka
We bibi nyama tibwe nimekaa babayo. Niliwaza nikaishi Ulaya mie. Leo kibarua kazi ngumu, nyumbani kwetu majukumu. Chumvi najilaumu kama walinishautia.